Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media hapa Elly Media, na kazi yetu aga ni ile ile tukuweza ku unlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I think you already know what it is kwamba Tanasha tayari kashaondoka ndani ya mipaka ya Madale na tayari ni mtu ambaye inamaanisha kwamba Tanasha ameweza kufungasha vifurushi mizigo yake kutoka katika ile empire ya Madale, anamaanisha kwa Diamond Platnumz, japo walikuwa waishi tena Madale. Yani Tanasha ni mtu ambaye alimfanya Diamond Platnumz aache kuishi na mama yake kule Madale na wakaanza kuishi katika apartment ambayo ilikuwa Mbezi Beach, lakini wamekaa Mbezi Beach ndani ya kipindi cha muda wao ambao walikuwa katika mahusiano, wamebahatika kupata mtoto ambaye anafahamika kama Nasibu Jayala. Lakini this time around kila kitu kiko nje kabisa, yani kwamba Tanasha akashafungasha mizigo yake kutokana kwamba penzi limevunjika. Sasa nikusogezee story nzima, usisahau ku like, share pamoja na kusubscribe. Kama ufahamu chanzo cha Tanasha kuweza kuondoka kwa Diamond Platnumz, sababu kubwa ilikuwa ni yale matukio ambayo Diamond Platnumz ameanza kumpiga hivi. Najua unafahamu kwamba yule video vixen wa ngoma ya Jeje ya Diamond Platnumz kwamba alikuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz na tayari ushahidi ushatoka kwamba hadi amesafiri naye kwenda naye Marekani. Moja kati ya ushahidi ambao unajionyesha ni ile video ambayo imevuja akiwa na Mozee kwenye lift, kitu ambacho kinatuhakikishia kwamba yule video vixen ameweza kusafiri naye kwenda Marekani. Sasa nataka nikusogezee story nzima. Ikumbukwe Tanasha aliweza kuweka wazi tokea juzi kwamba yeye ataendelea kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz kutokana kwamba ameanza kupigwa matukio. Moja kati ya matukio ambayo ameweza kupigwa ni pamoja na kutohudhuria katika baadhi ya party ambazo ameziandaa Tanasha. Ikumbuke kabisa kwamba juzi Tanasha alikuwa na party Element Club, lakini hakuna mtu yeyote wa WCB Wasafi, hakuna Diamond, hakuna Mama Dangote, hakuna Esma ambaye aliweza kumsupport, na Tanasha aliweza kuchukua jukumu hilo la kuweza kwenda na kuwa block pamoja na kuwa unfollow katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimeweza kuleta tofauti. Lakini Diamond Platnumz bado hajajibu chochote kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Tanasha kuweza kuvunjika. Lakini kikubwa ni pale ukipita katika ukurasa wa Tanasha Donna utaweza kukutana na zile Insta story ambazo yani Insta story fulani hivi ambazo ni za kuonesha hali fulani ya masikitiko. Lakini licha kwamba ameweka Insta story hizo, picha yake ya mwisho ambayo ameiposti ni picha ambayo ameiposti akiwa Element na kwa nyuma alikuwepo na bodyguard. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda ile bodyguard ndio kasababisha kama ilivyokuja kutokea kwa Mwarabu Fighter ndio that pamoja na Harmonize. Watu wameweza kusema maneno tofauti tofauti, lakini aliweza kuisindikiza na caption ambayo imeandikwa it was late, it was written, afu au ameweka bendera ya Kenya. Baada ya hapo comments ziliweza kudondoka nyingi kupita katika ukurasa wa Tanasha. Nataka nikusogeze nazo. Mtu ambaye anafahamika kama Irene Akio akasema nimefurahi umeachika. Mwingine akasema mbona Diamond kakuacha, si tulikuambia lakini umeona sasa. Mwingine akasema bora hata umeachwa, sijui sasa hivi nani anakuonea gere. Mwingine akasema tulikuambia Watandale tuachie wenyewe. Mwingine akasema umeachwa shosti. Mwingine akasema it's your time to back Kenya. Mwingine akasema watizi wamekufanyaje tena jamani. Mwingine akasema go go Donna, confuse enemies, they ain't ready for what's coming. Comment ni nyingi. Mwingine akasema fanya haraka urudi kwenu utakiwe, mbona mgumu wa kuelewa wewe, fungasha virago utakiwe. Mwingine akasema Ofri you are not divorced. Mwingine akasema mapenzi bana, alafu nyie ndio mnatuimbia kila siku. Au mwingine kaweka emoji za love. Au mwingine sitaweza kusoma comment hii. Huyu mwingine akasema unapendeza sana mai. Huyu mwingine akasema bora umeachika tumekuchoka. Huyu mwingine akasema Donna. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kaweka emoji za kukubali. Huyu mwingine kaweka tangazo, sitaweza kulisoma huyu kamaliza na emoji za fire. Hizo ni comment ambazo zinaweza kuruka kupita katika ukurasa wa mtu mzima Tanasha Donna. Sasa mpaka this time around Tanasha Donna bado hajatuelezea kipi ni kipi, lakini let us wait tuone kitu gani ambacho kita happen kati Donna pamoja na Diamond Platnumz. So kuna kama na kwenye comment section, ku like, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shaka.